Ilikuwa siku moja usiku, baba akaniita, akaniambia, "Mwanangu, keti hapa chini leo nikuhadithie hadithi kuhusu tai, ndege mwenye nguvu nyingi. Kila nguvu zake zikiisha huenda mafichoni juu ya mwamba, huvunja kucha, hung'oa manyoya yake, huhisi uchungu mwingi, lakini huvumilia hadi zikue tena, hutoka mafichoni. Baada ya siku kadhaa hupaa juu angani, akiwa na nguvu nyingi, hutoka mafichoni. Baada ya siku kadhaa hupaa juu angani, akiwa na nguvu nyingi. Haya sasa sikia mwanangu, wasia kutoka kwangu. Dhambi inatulemea, nguvu zetu zinaisha, tukimbie mwambani, tuache raha, mali yote ya dunia, japo ni machungu sana, tuvumilie Wakristo, tumtazame Mwokozi, tumwite Mungu wetu atutie nguvu tena kushinda majaribu yake yule ibilisi. Tutapaa juu angani akirudi Bwana wetu kutupeleka juu nyumbani mwa Mungu wetu. Tumwite Mungu wetu atutie nguvu tena kushinda majaribu yake yule ibilisi. Tutapaa juu angani akirudi Bwana wetu kutupeleka juu nyumbani mwa Mungu wetu. Hivyo na sisi wanadamu twapata nguvu zetu kwa maombi, tulemewapo na mizigo yetu ya dhambi, tumwite Yesu, tutoe kucha za mwovu zatuzuia kuona uso wa Yesu. Tuvumilie japo ni machungu, ndugu, Bwana yuko nasi. Hivyo na sisi wanadamu twapata nguvu zetu kwa maombi, tulemewapo na mizigo yetu ya dhambi, tumwite Yesu, tutoe kucha za mwovu zatuzuia kuona uso wa Yesu. Tuvumilie japo ni machungu, ndugu, Bwana yuko nasi. Hivyo na sisi wanadamu twapata nguvu zetu kwa maombi, tulemewapo na mizigo yetu ya dhambi, tumwite Yesu, tutoe kucha za mwovu zatuzuia kuona uso wa Yesu. Tuvumilie japo ni machungu, ndugu, Bwana yuko nasi. Hivyo na sisi wanadamu twapata nguvu zetu kwa maombi, tulemewapo na mizigo yetu ya dhambi, tumwite Yesu, tutoe kucha za mwovu zatuzuia kuona uso wa Yesu. Tuvumilie japo ni machungu, ndugu, Bwana yuko nasi.